Habari, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na hautopitwa na habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mautundu Online siku ya leo tunakuletea story ambayo inamhusu mwanadada Rihanna ambaye ni mwanamuziki kutoka nchini Marekani na mziki wake unafahamika katika makundi kama haya mawili. Ana play kama hip hop na R&B music. Ni moja kati ya mwanamuziki anayefanya vizuri nchini huko na muziki wake unaonekana unaenda viral na unasikilizwa na mataifa mbalimbali, hata Watanzania nao wanaonekana kuupenda wimbo huu. Sasa basi, ameweza kuzua gumzo siku ya leo mwanadada Rihanna baada ya kuposti tumbo lake, na kama unavyoona katika skrini yako, mwanadada Rihanna anaonekana ni mjamzito. Na Mange Kimambi baada ya kuona hiyo posti aliingia live na kusema kwamba nimechoka na hili swala la wasanii kubeba ujauzito na kutuonyeshea matumbo yao katika mitandao ya kijamii. Hii inapelekea watu wengi kuona kwamba wanawake sisi ni warahisi sana. Kwa mfano, ukimuona huyu mwenzetu Rihanna anavyoposti hilo tumbo lake, maana sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, ni tunaweza kusema ni moja kati ya stylist ya maisha yake ambayo anaiendesha yeye binafsi. Mange Kimambi alizungumza hayo maneno na kusema kwamba nakereka na hili suala, sijui itakuwaje, natamani nipate hata appointment na Rihanna nikamuulize yeye binafsi anajisikiaje na kwake yeye likoje hili swala. Hayo ni baadhi ya maneno aliyoyaongea Mange Kimambi katika live yake aliokuwa akimzungumzia mwanadada Rihanna. Wewe kama shabiki una lipi la kuwashauri wasanii ambao wanaoposti matumbo yao katika mitandao ya kijamii hususan wakiwa ni wajawazito, na vile vile hata kama sio wajawazito, watuambie ni kwa nini wanaposti matumbo yao na wanapata faida gani? Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kuturn on notification na kushare video hii katika mitandao mingine ya kijamii na magrupu mbalimbali. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.